Mstari wa 7 anasema kama ukitenda vyema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Huyu ni Mungu anazungumza. Yaani Mungu, angalia mashauri yake, angalia hizo hoja na mashauri. Yaani pamoja kwamba hisia za moyo wa Kaini umeharibika, pamoja uso wake umekunjamana, amejaa mambo mabaya tayari ameshayaweka ndani ya moyo wake, lakini Mungu aliye mtakatifu bado anaandama mtu wake na kumwambia njia ipi ingelifaa, namna gani angelifanya ili apate upenyo katika maisha yake machoni kwa Mungu wake. Ni ajabu sana. Na hilo kanisa, ninaomba ulifikirie maisha yale unayoyaishi, maamuzi na matendo unayatenda. Fikiri jinsi Mungu alivyo ajabu anavyohusika. Wakati mwingine anakuambia wewe si umeokoka, kwani afanya hivyo? Umeokoka, kwani afanya hivyo tena? Wakati mwingine anamwambia unaidanganya roho yako, unaiangamiza. Jambo hili halitakuwa jema kwako, ili jambo utapishana na Mungu. Tunahitaji kujifunza kwa umakini na kuelewa mwendo wa maisha yetu ya imani. Tunahitaji kujifunza kwa makini. Tendo la Kaini na Habili, lili tendo lilikuwa linakwenda kurudisha mahusiano yao na wazazi wao kwa Mungu. Ndio maana ya hiyo sadaka. Wanapotenda tendo la kurudisha uhusiano na Mungu, ndipo hapa palipokuwa na nguvu katika imani. Nguvu ya mcha Mungu inakuwa hapa. Kama mahusiano ya mcha Mungu na Mungu hayatakuwa mazuri, mcha Mungu hataweza kuwa na nguvu ya imani. Kadiri tunapodumu na kufanya na kuishi tukitengeneza mahusiano yetu na Mungu, ndipo hapa najipatia nguvu, na ndipo Mungu anaweza kusimama mbele yangu na kuniambia mimi kwamba vita sio vyako, ni vyangu, kwa sababu ya yale mahusiano. Mahusiano ni mlango unaoleta ushirika, hata kama mwanadamu kwa mwanadamu. Uhusiano ukiwepo katikati ya mwanadamu na mwanadamu, ndipo kuna nguvu ya kushiriki yeye mambo ya huyo aliyohusiana naye, na yule kuwa na nguvu ya kushiriki mambo ya huyu aliyohusiana naye. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na nguvu ya ushirikiano, wanaweza kuwa na nguvu ya ushirikiano kwa sababu mahusiano yao yamewapa nafasi ya kuwafanya hawa watu washirikiane. Mahusiano yanapokuwepo yanafungua milango ya ushirika, na upendo usio na unafiki unakuwepo katikati ya watu hawa. Lakini pasipo uhusiano, mambo haya upendo utakuwa juu juu tu. Mahusiano yanatoa fursa ya ajabu sana katika hata familia. Mahusiano yanatoa fursa ya ajabu sana kwa mume na mke, wanaweza wakaongea, wanaweza kushuhudiana. Sababu kubwa inayosababisha kukaa pamoja na kushuhudiana ni mahusiano. Mahusiano yakilegalega, kunakuwa na nguvu sana ya kimaamuzi ya one side, ya upande mmoja. Upande mwingine unakuwa na nguvu sana ya kimaamuzi na upande mwingine unakuwa dhaifu sana katika maamuzi. Linaeleweka hilo? Nisikie kwa makini kwamba unajua mahusiano yakilegalega. Nitumie sura hii, naomba nisikilize hapa, nitumie sura hii. Mahusiano yakilegalega kati ya baba na mama, maamuzi Makubwa yatakayokuwa yakifanywa na baba, kwa upande wa mwanamke kunakuwa na udhaifu.